Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba kutokea Serbia. Hapa tukienda kumwongelea Dejan Georgevic. Dejan Georgevic ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaiongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa kilio cha wanamsimbazi wengi wameshindwa kuridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo ambao mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo miwili tu akiwa na jezi ya Simba, ambapo mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya St George, aliweza kuingia sabu lakini hakuperform kwa kile kiwango ambacho watu wengi walistahili kumuona Dejan Georgevic. Lakini kwa upande mwingine Dejan Georgevic aliweza kupata wasaa wa kucheza takriban dakika 19 katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga Sports Club. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba, ukiangalia katika posti ya akaunti ya Instagram ya Simba Sports Club, walikuwa wakishinikiza kuomba uongozi wa Simba Sports Club uachane na mchezaji huyo kwa sababu wanasema kwamba hatoweza kufunga mabao mengi. Ukiangalia katika dimba la Mkapa ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Sasa tukienda mikoani huko itakuwaje? Na Simba kilio chao wanataka waletewe mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Simba waachane na mshambuliaji Dejan Georgevic? Kwa sababu ukiangalia hajapata muda mrefu wa kucheza uwanjani, hajapata dakika nyingi za kucheza uwanjani, hajatengenezewa nafasi ambayo unaweza kusema hii ameikosa kwa makusudi ama ameikosa kwa ukiangalia mchezaji ambaye amepata muda mchache, lakini mikimbio yake inakuonyesha ana kitu mguuni. Sasa nenda eneo la comment ka comment, unamzungumziaje striker huyu? Je, Simba waachane naye ama waendelee kubaki naye? Nenda eneo la comment ka comment. Sasa mara baada ya haya yote kuendelea kupitia Dejan Georgevic kwa mara ya kwanza yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumzia hali yake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dejan Georgevic ameweza kuandika maneno ya Kiingereza, tutakwambia kisha tutakuja kukutafsiria hapa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Dejan Georgevic anasema hivi: "Despite the fact that I have only been a part of Simba family for a few days, I share the pain and the frustration of losing our match against our potential arch rival. I count myself as a born winner in a similar way to my countryman Novak Djokovic. With the respect I for the million of Simba supports, I will suffer, struggle, sacrifice and doing anything possible in order to give the best service to my team, score goals and to make the supporter happy, proud and always on the win side." Akaweka kiimoji cha Simba. Huu ni ujumbe mzito kutoka kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwa lugha ya Kiswahili ujumbe huu unamaanisha kwamba pamoja kwamba nimekuwa sehemu ya familia ya Simba kwa siku chache, lakini ninashiriki uchungu na maumivu ya kupoteza mchezo wetu dhidi ya wapinzani wetu wa kudumu ambao ni Yanga Sports Club. Najiona kama mshindi kwa kuzaliwa nchi moja na Novak Djokovic. Tunamjua Novak Djokovic ni miongoni mwa wachezaji tennis maarufu duniani. Kwa hiyo Dejan Georgevic anajiona ni mshindi kwa kuzaliwa nchi moja na mtu maarufu ambaye ni Novak Djokovic. Akaendelea kusema hivi: kwa heshima nilionayo kwa mamilioni ya mashabiki wa Simba, nitajituma kwa kila njia ili kutoa huduma itakayoleta furaha kwa timu yangu kwa kufunga magoli na kuwafanya mashabiki wawe furaha na kujivunia daima kwa ushindi. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mchezaji Dejan Georgevic akidhihirisha kwamba sasa ni muda wa yeye kufungua kitabu chake cha kuanza kushinda magoli na magoli haya yatakuwa furaha kwa wana Msimbazi wote. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kauli ya kishujaa ambayo ameitoa Dejan Georgevic. Kwa upande wako unaipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.